Tujenge utamaduni wa kufanya mazoezi mara kwa mara, na tusifanye mazoezi kwenye matukio kama ilivyo leo. Tunashauriwa sasa hivi magonjwa yasiyoambukizwa yameshika kasi sana, yanapoteza uhai kuliko magonjwa tunayofahamu ya kuambukiza. Na wataalamu wanasema mazoezi na utaratibu mzuri wa kula ni tiba sahihi kabisa ya magonjwa yasiyoambukizwa.
Na michezo hujenga afya. Tunapocheza ndipo tunapotengeneza afya zetu, na tusiishie leo. Michezo iwe utamaduni wetu, hata unapokuwa nyumbani wewe mwenyewe, ili kutengeneza mwili wako ukae fiti kwa muda mwingi, unatakiwa upige mazoezi mara kwa mara. Hapo vipi?
Lakini katika maadhimisho haya ya miaka 60 ya muungano wetu, tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameelekeza kila halmashauri na kila wilaya ifanye maadhimisho haya kuwahamasisha wananchi watambue umuhimu wa muungano, kwa sababu muungano wetu ndio muungano pekee ambao umeendelea kudumu kwa zaidi ya miaka 60. Nchi zingine zimejaribu lakini hatimaye zimeshindwa. Lakini sisi Tanzania, Tanganyika na Zanzibar zilipoungana tangu tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1964, bado tumeona maendeleo, tumeimarika na tumeendelea kutoa maendeleo. Maendeleo yamekuwa zaidi miaka na miaka.